Yaani tunaposema kanisa kufa, yaani tumekufa wote, kuanzia maaskofu wetu, wazee wetu wa kanisa na wachungaji. Ngoja niwatobolee sasa. Jamani, si kweli mzee Sasari? Yaani ni wote tumekufa. Na mshukuru Baba Askofu Mtokambali amesema wazi kwamba hii sio hali yetu. Sasa tunaposema kanisa limekufa, hatutazami washirika. Yaani kanisa ni wa maaskofu, waangalizi, wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, kila kitu humo. Yaani wote tunaumwa, tunataka tiba. Ndiyo maana yake. Yaani ni kwani hilo linahitaji ufunuo kulielewa? Maana kama kuomba, kwani nani anayeomba? Washirika waombi? Kama washirika waombi, unafikiri wachungaji wanaomba? Washirika hawezi kuacha kuomba kama wachungaji wanaomba. Wataachaje? Kwa sababu sura ya mshirika ni sura ya nani? Ya mchungaji wake. Haleluya. Leo hii maombi tu ya nusu, ya nusu, yani unawaambia tutakula jioni, hawawezi leo, bado wanazunguka na nani na chupa za maji, utafikiri wagonjwa wa kisukari. Jamani, mtanisamehe tu Abira, unajua naongea vitu vingine kwa experience kabisa, unanisikia eh? Yeah, ngoja niliseme na hili Amina, siko kinyume na mtu aliyeshauriwa kunywa maji, lakini hii nyingine nayo ambayo imeshatokea, yaani kila ibada wachungaji wanarundikiwa machupa ya maji. Huu ni mfumo tu tena wa kitoto, mpaka na madhabahuni anapelekewa na chupa. Kule Malawi unakumbuka wanaweka mpaka juisi. Yaani ukipiga piga halafu unafungua. Sasa nisikilizeni, labda mimi ni mhubiri wa tofauti. Sikiliza, mimi hapa nilipo sasa hivi niko connected na mbingu. Unapokuwa mhubiri uko connected na nini? Na ukiwa connected na mbingu, mwili huu hauwezi kuhitaji kitu. Hauwezi kuhitaji kitu mpaka connection itakapomaliza kazi. Roho yuko, nitapata wapi? Yani mpaka roho alisubiri ninyi kwanza utafikiri mna radiator. Kwani mna maradiator huko matumboni mwenu? Hawa wachumba, chukua simu zao uone wanayoongea mtu na mchumba wake. Waambie watoe picha zote walizopiga uone, utashangaa wamepiga zingine wananyonyana ndimi, ni wachumba. Hali ni mbaya, hali ni mbaya. Leo si jambo la shida kijana kwenda kumtembelea mchumba wake kwenye chumba chake kimoja. Na wachungaji hatuelewi, wazee wa kanisa hatuelewi, wanatembeleana, wanakaa kwenye kakitanda kamoja, kijana anakaa hapo, binti anaweka miguu juu ya kijana, huku wanaambiana tunasubiri siku ile. Wanasema tunasubiri saa 1, saa 2, saa 3, wanalala wote huku wanasubiri. Na ukitaka uelewe, waangalie siku ya kufunga ndoa. Wamezoeana kweli kweli. Yaani wamezoeana, utafikiri wako pamoja. Na binti yani anacheka, anahanga. Wewe mwanamke, mwanaume ambaye mwanamke ambaye ni bikira hajawahi kumuona mwanamume, siku ya kuolewa huwa anacheka, analia, analia. Amemjulia wapi mwanamume mpaka yani wanacheka nyenye nyenye? Amemjulia wapi? Ni kwa mara ya kwanza anakwenda kukaa na jitu ambalo hajawahi kuzaliwa nalo, hajawahi kukua nalo, halijui kifua chake kina manyoya au kina kuku, yani haelewi. Sasa tunatoboa kila kitu, lakini sasa na hiki binti ni kikahaba, kimo tu kanisani, lakini wanaume kishamaliza. Ndio maana hata kimwangalia, haleluya, yani kiko tu jicho gumu, utafikiri jicho la korongo.
Mpaka wachungaji wanaishiwa nguvu. Unajua mengine tunavumilia, yaani nakuta kimeshakuwa ni mpetu mpetu kupitiliza mpaka wachungaji yani kiko. Wewe msichana unamjua mwanaume alivyo wewe, huelewi ni mapambano usiku huo. Kama kweli wewe ni bikira, haka kahuni alishajua, wameshaenda bichi koko, wamekaa wakagaragara kwenye mchanga. Kwani unafikiri hatuwajui? Wacheni ujinga, tunawajua njia zenu.